Mbavu. Leo nitakuonyesha kazi nakwambia. Kama hujawahi kufunzwa na ulimwengu na mamayo hajakufunza, leo utafunzwa na mimi. Unaletea dharau, hujui kama mimi ni mtu ambaye naheshimika. Sasa nitakuonyesha kazi. Leo utaenda kuungana na Selemani, yeye kama kawanjiwa, wewe utakuwa bata.
Eti nakugeuza bata. Mzee una mikwara wewe. Aya, nigeuze nikuone. Nigeuze bata, njisaidie kutoka Dar mpaka Kenya, Nairobi. Wewe unaniona mimi mtu wa kawaida. Nigeuze bata. Kwanza ukinigeuza bata, naanza kukichafua hapa hapa kilingeni. Naenda kwako. Nyumba nzima nakwambia, naacha mambo. We mshenzi nini, usinitishe. Mimi sitishwi mwenzako. Kaa chini tupange mambo ya maana. Eti unangeuza bata. Nigeuze bata kama unaweza.
Hai! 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 Kunya kilembe, mtoto mdogo unaniletea dharau. Yaani wewe mwanamke wa kuniongelesha mimi maneno ya kipumbavu kiasi hicho. Sasa ngoja nikuonyeshe ushenzi. Unataka nikuonyeshe kama mimi ni mshenzi ushenzini? Leo nakuletea ushenzi uliokuwa chukuchuku, haujaungwa wala hauna viungo. Yaani nakwambiaje, leo nitakuramba. Vipi na wewe Bi Kalembwane? Huna watumbua macho? Toa maoni yako kuhusu kipindi hiki.
Nini nitoe maoni?
Hii inatakiwa uchague upande Bibi Kalembwane, ili nijue namalizana na wewe vipi. Maana nawe upande mwema upande mnafiki. Ukikaa na mimi rafiki yako twayapanga twayajenga, halafu ukikaa na hawa watu wengine kumbe unapanga kunidhuru. Sikuelewi, uko rangi rangire. Hebu chagua rangi nikujue kama ni wa bluu au mwekundu. Tumalizane hapa hapa, nijue kama nakugeuza mjusi au nakugeuza paka chongo.
Jamani mzee Bweku, yaani mimi kusaliti wewe. Huyu nimekaa naye alikuwa anaongea mambo yake. Sasa unajua tena kwenye story mtu lazima umsupport, story zinoge. Huwezi kuongea na mtu anaongea unamkataa kataa, anaona kama unampinga. Ila mimi niko na wewe. Halafu unajua miti Mbweku. Kwani mwenyewe hujui? Haya mambo kugeuza na mjusi bwana, achana nayo na wewe. Tafadhali unikome. Mwenzako nataka nirudi nyumbani nikale ubwabwa na nyama nilipika vimenona kweli kweli. Unataka tuanze kutiana heka heka, mtu mara uwe mjusi. Alafu bwana msamee mama watu, usimfanye bata.
Oh, vizuri sana. Umejua kujitetea. Ila huyu mshenzi achana naye, wala hutakiwi kumtetea. Nimetaka kumuonyesha kama mimi ni jitu la miraba minne, jabali kweli kweli, na viweza vita vya namna yote. Sasa yeye hapa atabaki kubata hadi muda ambao mimi nitaamua rudi kwa binadamu. Akatafutane na Selemani, waungane, waende porini huko, manake wote ni ndege, wote mamalia, sijui babalia au anfonobia, watajua wao wenyewe. Kwa kuwa wewe timbweku hakuna shida, tutaendelea kupanga mipango mimi na wewe. Halafu kitu kingine Bi Kalembwane, uzee huu natafuta mwenzangu tuliwazane jamani. Sasa hivi nina hela na midhahabu, si umesikia nimepata midhahabu mingi kweli kweli na utajiri wa kutosha.
Nakwambiaje, mi situlii, situlii. Huyu mtu alioniibia dhahabu zangu lazima nimtafute nimjue, na lazima nitamuonyesha. Mi nimehangaika jamani, nimekutana na mafanikio kama ajali. Alafu mtu anataka kuyachukua mafanikio yangu kirahisi rahisi. Wewe na kuingia akilini. Nakwambia sikubali, nataka dhahabu zangu. Aliyeziiba atanjua mi nani.
Sinduna, jitulize kwanza. Hizo dhahabu zilizopotea ni sehemu ndogo sana ya utajiri ambao unaweza kukupa, wala hutakiwi kumfikiria huyo mtu. Lakini kimsingi, jambo jingine, huyo mwizi hawezi kuzitumia hizo dhahabu, kwa maana hadi apate ridhaa kutoka kwangu. Na kitu kingine ambacho ulikuwa hujui, Pia tuna uwezo wa kuzirudisha hizo dhahabu.
Sawa, tuachane na hayo. Sasa muda huu tunaelekea wapi? Manake mwenzako hata sielewi. Nyumbani washatutimua na hatuna pa kwenda. Hebu sasa tupeane mawazo.
Zinduna, wala hatuna haja ya kuhangaika. Nitajenga nyumba ya miujiza hapa hapa porini, tena ndani ya dakika 5. Nyumba nzuri ya kifahari na ya kushangaza. Subiri nikuonyeshe. Ada kadabra, ada kadabra. Ninahitaji nyumba nzuri ya kifahari na ije hapa sasa hivi.
Kweli dunia ina mambo. Yaani nyoka umekuwa mtu, uko live na maisha. Sasa hapa inabidi tusisalitiane. Unakumbuka umeniahidi mizabu na miela na utajiri.
Wala usijali, hatuwezi kwenda kinyume na makubaliano yetu. Wewe umenisaidia mimi kuwa binadamu kamili kwa kunipatia maji ya katikati ya chemchemi ya bahari. Lazima na mimi nikupatie dhahabu na fedha kama namna ambavyo nilikuahidi.
Hiyo nimeipenda kweli kweli, alafu nzuri. Manake ukinipa mizabu na miela naenda kubadilisha maisha yangu. Kuna mjinga mmoja Mchaga, mme mwenzangu tumeoa sehemu moja, alikuja akanipa dili la kwenda kukopa. Kampuni yenyewe inaitwa Chupi Mkononi. Unakopa hela miliba mingi kweli kweli. Eti alitaka tukope milioni 100 kwa jina langu mimi, alafu tugawane baadaye anigeuke. Mshenzi nimemgutukia. Sasa bora nichukue utajiri unaosema wewe. Utajiri hauna baya, hauna dhambi.
Sawa, ingawaje nina shida nyingine nataka unisaidie. Kwa sasa sina makazi maalum, namaanisha sina sehemu ya kukaa. Naomba niwe nakaa pale kwako ili niangalie namna ya kufanya ndani ya hizi siku 3-4, alafu baada ya hapo nitaondoka. Lakini jambo la pili, nilikuwa nahitaji mavazi.
Ya, mbona sasa kwenye hayo uloyazungumza hakuna lenye shida hata moja? Pale nyumbani wewe umeona kale kajumba kadogo kana chumba kimoja na sebule, ila mjumba nauona kama mgorofa mwekalu wa kifalme, mjumba mkubwa kweli kweli, kwa sababu ya upweke. Mke wangu kaondoka kaniacha na huzuni kweli kweli, na kuhusu nguo wala hakuna tatizo. Mke wangu Zinduna kaondoka nyumbani kaacha nguo nyingi kweli kweli, nyingine si umeona hizi nazivaa kwa ajili ya kumkumbuka na kumisi, ila naona kabisa kama kuna penzi jipya linaenda kuzaliwa. Naweza kumsahau mjinga yule alitaka njiue ninywe sumu. Kumbe watoto wazuri wako wengi na wengine wana manufaa, yaani wanakupa miela na mizabu. Sasa si bora niwe kibenteni mjue moja.